Hii ndoto inamaanisha nini? Na kwa nini awe dubu? Ina maana dubu ndo anayevaa nguo zile nyeupe? Ila haiwezekani. Jinsi dubu alivyo mjinga mjinga vile, hawezi kuwa na nguvu kiasi kile. Hii ni ndoto tu. Ehe, yule si dubu yule. Ngoja nimfuatilie. Puke. Ila dubu.
Kwa haya matukio tuliyomtengenezea Chobi, bila shaka mkuu sasa hivi hamwamini kabisa. Hivyo naamini tukiendelea kumgombanisha hivi hivi, basi mkuu atamchukia na kumfukuza kabisa shule. Na kama unavyojua, akiondoka tu Chobi hapa shuleni hakuna mtu yoyote atayetusumbua. Hivyo inabidi tuandae mpango mwingine.
Mimi nina mpango.
Una mpango? Upoje huo?
Ni shamba la shule. Tunaenda kung'oa miogo yote na kuiharibu. Na tunachukua baadhi ya miogo tunaenda kuweka kwenye begi la Chobi. Baada ya hapo mkuu atakasirika sana na kufanya ukaguzi. Kisha ataikuta miogo kwenye begi la Chobi. Dili done.
We Bigi Misondo, umepigaje hapo? Alosema usimwamini kibonge yoyote alikosea. We ni genius. Hilo limepita. Sasa Chobi, ngoja asikilizie milio. Misondo, kama tulivyoongea hapa tunaingoa yote hii. Hamna kubakisha kitu. Kazi iendelee.
Safi sana Kitorondo. Kumbe una kichwa chepesi namna hii, ila ukuwa makini tu darasani.
Nikupongeze wewe Chobi. Sio kama nina kichwa chepesi, ila wewe ni mwalimu mzuri. Asante sana Chobi.
Kwa hiyo kumbe wewe Chobi ndio unamfundisha Kitorondo aje kushindana na mimi, si ndio? Kwani ni kipi hasa nilichokosea mpaka nifanyie yote haya? Yaani mpaka wanaamua kuwafundisha maadui zangu aje kushindana na mimi. Kama upendo wangu haya ndo malipo. Nashukuru sana.
Mandonga, hata sielewi ni nini unachokizungumzia. Labda nirudie tena kwa mara nyingine. Mimi wala sina tatizo na wewe. Na kuhusu Kitorondo, yeye ndio kaniomba nimfundishe kucontrol nguvu zake. Na ndio kitu ninachokifanya hapa. Hivyo hata ungetaka ningekufundisha pia. Kwa elimu.
Najua huna chochote unachotaka kujifunza kwa Chobi. Ila ni shobo tu za kumtaka Chobi. Sasa hilo haliwezi kufanikiwa. Labda niwe nimekufa.
Sasa basi, leo tutajifunza jinsi ya kuziwia kimbola huku umefunga kitambaa usoni. Ili uweze kufanikiwa, inabidi utumie hisia zako zaidi. Na ukifanikiwa kutumia hisia zako vizuri, utaona hili zoezi ni rahisi sana. Tumeelewana? Kitorondo, pita mbele. Tuliza akili yako na mapigo yako ya moyo. Upo tayari? Kitorondo, nyanyuka. Yaani wewe kama uyoga, kuna muda unakuwa sumu na muda unakuwa chakula. Hujanielewa hata nilichoelekeza. Rudi kule. Mpe kitambaa Dubu. Dubu, funga kitambaa usoni. Tuliza mapigo yako ya moyo. Na inabidi uwe makini, utumie hisia zako zaidi. Upo tayari? Safi sana Dubu. Umeweza kuziwia kimbola hali ya kuwa umefunga kitambaa usoni. Sikutarajia hili. Rudi kule. Mpe kitambaa Chobi. Sina mashaka na wewe. Inabidi utumie hisia zako. Upo tayari? Chobi, ina maana hukuelewa maelekezo yangu? Hata wewe umeshindwa? Hebu rudi kule. Mpe kitambaa Mandonga. Funga kitambaa usoni. Mandonga, akili bure kabisa. Yaani wewe kama bamia, kila unapokomaa ndo unakuwa ufai, usubiriwe mbegu. Nyanyuka, rudi kule. Mpe kitambaa Chingi. Funga kitambaa usoni. Chingi, unadhani unanidanganya mimi au unajidanganya mwenyewe? Hebu funga vizuri kitambaa. Ziba macho hayo. Chingi, akili bure kabisa. Yaani umeshindwa hata wewe. Ina maana Wote hakushindeni Dubu leo. Haya, nyanyuka, rudi kule. Mpe kitambaa Misondo. Unashangaa nini sasa? Funga kitambaa usoni. Tuliza mapigo yako ya moyo.
Mwalimu, siwezi. Moyo unaenda mbio sana.
Acha ujinga. Uchawi ni kama jeshi. Inabidi uwe ngangari. Umenielewa? Tuliza mapigo yako ya moyo. Upo tayari? Misondo, we boya kweli we. Nani aliyekuambia uvue kitambaa? Hebu nyanyuka. Rudi kule. Amefanikiwa Dubu peke yake. Hii inatufundisha usimdharau mtu eti kwa sababu umemzidi kitu fulani. Huenda yeye anacho kikubwa zaidi ila wewe ukitambue. Wengi wenu mmemzidi Dubu nguvu, lakini yeye amewazidi jinsi ya kutumia hisia zake vizuri. Sasa basi, inabidi nyinyi wote muende mkafundishwe na Dubu jinsi ya kutumia hisia, ili somo linalokuja msije mkafeli. Tumesikilizana? Hii ni amri.
Chingi, hivi ni kweli unanipenda?
Sasa maswali gani hayo Mandonga? Yaani na maana kusoma ujue hata picha uone. Mimi nakupenda kweli.
Basi kama unanipenda, mimi kuna kitu nataka unisaidie. Na ukimaliza tu nakukubalia.
Acha bwana. Ni kitu gani hicho unahitaji kutoka kwangu nikusaidie?
Sikia. Mimi nataka ukambake Kitorondo.
Eh?
Hakikisha unafanya vizuri.
Kitorondo kapoteza usichana wake.
Ndiyo mwalimu. Na kama unavyojua sheria ya shule yetu, msichana akipoteza usichana wake haruhusiwi tena kujifunza uchawi. Kwa maana hiyo, Kitorondo hastahili tena kubaki hapa shuleni.
Wewe una uhakika gani na hicho unachokiongea?
Nimeshuhudia kwa macho yangu Kitorondo akiwa na mwanaume msituni, tena ni mwanaume kutoka nje ya shule.
Kitorondo, unajua vizuri sheria za shule yetu. Na unajua vizuri kwamba mwanamke akipoteza usichana wake haruhusiwi tena kuendelea na masomo. Kwa hiyo umeruhusuje kupoteza usichana wako?
Hapana mwalimu, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Huyo Mandonga kanisingizia ili mimi nifukuzwe shule.
Na kusingizia? Na kwa nini kusingizie? Basi kama kweli unajiamini, niruhusu mwalimu akukague.
Hapana mwalimu, ni muongo.
Vua nguo.
Mwalimu.
Nimekwambia vua nguo. Unawezaje kumsingizia mwenzako jambo kubwa kama hili?
Namsingizia? Hapana mwalimu, ni kweli nilimuona.
Unaendelea kunidanganya. Hivi wewe una roho mbaya kiasi gani? Yaani unatengeneza makosa ili mwenzako afukuzwe. Ehe, na akishafukuzwa shule wewe unapata faida gani? Mshenzi mkubwa, hebu nyosha mkono. Toka mbele ya macho yangu. Samahani sana Kitorondo.
Mwalimu Moto, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Na ujue kabisa sisi ni watu wazima, hivyo kufanya vitu vya kitoto haipendezi. Unaelewa nini ninachomaanisha?
Sielewi bwana.
Kuhusu huu utani tunaofanyiana, nataka tuachane nao, maana sioni faida yoyote kuhusu huu utani zaidi ya kudhalilishana tu. Hivyo nahitaji kuanzia leo tusitaniane tena.
Sawa, hamna shida.
Ninamaanisha kuanzia hivi leo kuhusu mimi na wewe sio watani tena.
Jamani, mimi si unasema sawa?
Poa, nakutakia siku njema.
Mwalimu Nyaningwengwe, saizi ni muda wa kipindi chako. Nilitegemea utakuwa darasani unafundisha, lakini bado unazurura.
Samahani mkuu, nilikuwa na maongezi na Mwalimu Moto, ila hapa ndo naelekea.
Ndo unaelekea? Zimebaki dakika 5 tu kipindi kiishe. Sasa unaenda kufundisha nini saizi?
Samahani mkuu, leo tu umejitokeza kibahati mbaya.
Ina maana umekusudia. Bahati haiwezi kuwa mbaya. Piga magoti. Nyosha mkono. Unaionaje? Tamu eh?
Mkuu.
Ubaya ubwela.
Mwalimu Moto, sikwambia mimi na wewe utani basi.
Aishi hadi ishe. Ubaya ubwela.
Ndio upumbavu gani ulionifanyia? Na kama ulikuwa wewe bora ungesema kuliko unakubali afu kumbe mtu mwenyewe roho yako ndogo. Hivi unajua umesababisha matatizo kiasi gani wewe?
I'm beg you Mandonga. Please forgive me. Ni kweli sikufanikiwa siku ile, ila sijafanya makusudi. Yaani kuna kitu kilitokea.
Kuna kitu kilitokea? Kitu gani? Ni mtu wa nguo nyeupe tena? Kwani huyu mshenzi ni nani?
Mnaiona hii fimbo? Hili ndilo zoezi letu la leo. Mtatoka mbele wawili wawili na kila mmoja atapambana kuivutia upande wake. Na atakayefanikiwa kuivuta na kuishika ndio atakuwa amefaulu kwenye hili zoezi. Na hili zoezi litawasaidia zaidi kuimarisha nguvu zenu. Hivyo kila mmoja amchague partner wa kufanya naye.
Kitorondo.
Dubu.
Nadhani kila mmoja amempata partner wa kufanya naye. Misondo na Dubu, piteni mbele. Wote mmefeli. Dubu badala ya kuivuta, wewe umeifuata na kuishika. Hivyo hakuna alofaulu kati yenu. Rudini kule. Chobi na Chingi, piteni mbele. Safi sana Chobi. Umekuwa ukifanya vizuri kwenye kila zoezi. Na hii inaonyesha ni jinsi gani una juhudi ya kufanyia mazoezi nguvu zako. Hongera sana. Na nyinyi wengine endeleeni kuendelea hivyo hivyo na michezo. Mwisho wa siku kila mtu atakivuna alichokipanda. Rudini kule. Mandonga na Kitorondo, piteni mbele. Safi sana Kitorondo. Umeweza kuanza kuzicontrol vizuri sana nguvu zako. Hongera sana. Na hivyo ndio inavyotakiwa. Kila siku unakuwa. Sio kila siku kuwa hapo hapo. Rudini kule. Hongereni sana kwa mliofanikiwa. Na nyie mlioshindwa, endeleeni hivyo hivyo kucheza, mkidhani siku zitasimama na kuwasubiri.
Ya! Uone kama unaniumiza?
Misa. Samani makamisi leo mia.
Unanikata afu hujui kama mimi naumia? Au nichukue ile panga nikukate naye uone maumivu yake?
Msemee.
Unaongea na mimi afu umesimama. Hebu piga magoti.
Nyanyuka. Piga magoti. Nyanyuka. Piga magoti. Empiga push up. Changamka. Changamka. Changamka.
Jamani mwane ya bure mimi mtu wenyewe alianye tete. Iya. Tumbo langu jamani. Yala jamani tumbo langu. Yala mbavu zangu jamani. Yala jamani. Jamani, ng'ombe samahani jamani. Mwili wangu unakusha jamani, mimi mzee nazeeka jamani.
Sema shikamoo Nyani Ngwengwe.
He? Nyani Ngwengwe.
Mwalimu Moto, unaionaje? Tamu eh?
Nyani Ngwengwe, mjinga gani huo?
Ubaya ubwela.
Kubwa beki zako.